Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, mzee wangu Mtemvu, makamu wa rais wa Young Africans, mwenyekiti wa DRFA ambaye pia ni mgeni, ni mkuu wa msafara, wajumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, head coach, the technical staff, players pamoja na wadau wetu wa klabu ya Young Africans. Mheshimiwa Balozi, tunashukuru sana kwa mwaliko wa kuja hapa kwenye ubalozi wetu wa Tanzania mjini Kigali, na kwa niaba ya Young Africans kwanza tunatoa shukurani za dhati kabisa kwako na maofisa wote wa ubalozi kwa maandalizi kabla ya kuja kwetu, wapi tunafikia, taratibu zote. Tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa watendaji wako, lakini baada ya hapo mapokezi mazuri ambayo tumeyapata tulipofika hapa, na mapokezi yao yakaenda mbali zaidi kuandaa taratibu zote za timu. Tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu. Maandalizi ya kutoa charity yalisimamiwa na ofisi yako, lakini pia mchezo mzima ambao tulishiriki jana, lakini pia ugawaji wa zawadi ya jezi ya Mheshimiwa Rais Kagame ambao unatoka Young Africans ulifanywa pia chini ya ofisi yako. Na leo tumekuwa tuna matukio mawili. Tukio la kwanza la kutembelea kumbukumbu ya mauaji halaiki yaliyotokea mwaka 1994 hapa Rwanda, kupata nafasi ya kutembelea maonyesho ya kumbukumbu hizo ambayo pia yalifanywa chini ya ofisi yako. Tunakushukuru sana. Na kwa kutamatisha safari yetu umetualika kwenye ubalozi wa Tanzania uliopo hapa Kigali kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Tunakushukuru sana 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 kwa niaba ya Young Africans. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Kaimu Balozi. Zaidi ya hapo, tunaanza safari yetu ya kurudi Dar es Salaam kwa ndege ya Air Tanzania, ndege yetu ya nyumbani, na tunaondoka tukiwa na furaha baada ya kupata ushindi wa goli 2 dhidi ya El Merreikh. Safari imekuwa very successful na nikwambie tu tunakupongeza sana. Hii ni ushindi ni sehemu ya kazi yako nzuri ambayo umeifanya. Zaidi ya hapo tunakutakia kila la heri, na kwa niaba ya Young Africans tunashukuru balozi, tunashukuru Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kazi kubwa inayoifanya. Bila haya mambo mazuri ambayo tunaona hapa, hata matokeo yetu pia yangekuwa yana wakati mgumu. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na tumekuja kuiwakilisha vyema nchi. Naamini kuna ile hesabu ya mama ile. Na kakaangu Msigwa labda sijui atakuwa airport sasa hivi anatusubiri kwa ajili ya kuikabidhi, na huwa inaenda moja kwa moja kwa wachezaji. Tunashukuru sana na tunaomba ruksa sasa kurudi kufanya maandalizi ya kuelekea airport na kurudi nyumbani. Asante sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.